Tunaenda kumwabudu, tumsifu, tumuinue, maana yeye anapendezwa na sifa, ili akaweze kutayarisha mioyo yetu, neno litakapokuja likaweze kupata nafasi mioyoni mwetu. Karibuni mahali popote pale ulipo, uliyefika, uliyeko njiani, mahali popote pale tunawakaribisha tukaweze kuanza katika kumwabudu tena tumsifu. Karibuni sana wapendwa. Mbele ninaendelea, tunamsifu katika tenzi nambari 144. Jumuika pamoja nasi. Jisikie huru. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. E Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. E Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Ei Bwana, nipandishe, umpandishe na yule mama, umpandishe na yule baba, tuinue katika kiroho tukaweze kupokea neno lako. Hatuwezi wenyewe. Endelea, endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. Mbele Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba, sina shaka natamani mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana, e Bwana, inua nipande e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, niinue Baba, niinue Yesu. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe Nipande, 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 e Bwana. Sema, e Bwana, e Bwana Yesu, nipande, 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 e Bwana, nipande, nipande, nipande milima Baba, nipande, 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 nipande,
Amen.
Amen.
Ndio kila mmoja ukitaka Mungu aonekane, baraka za Mungu uzione, kesho, kesho kutwa, Mungu wetu asiye dhalimu,
So everyone, if you want God to manifest, to see the blessings of God, today, tomorrow, and onwards, our God is not unjust.
Tafute kwa bidii kuwa na mikono safi na moyo mweupe.
You should seek diligently to have clean hands and a pure heart.
Sadaka nzuri zako hizo
You have very good sacrifices.
zitapendeza Mungu.
They will please God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na baraka za Bwana zitakujia kesho.
And the blessings of the Lord shall come upon you tomorrow.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa,
Lateness is not denial.
zitakuja.
It will come to you.
Maana Mungu wetu si dhalimu, alituitia amani, anataka jitukuze ndani mwako na ndani mwa yule, na ni Mungu asiye na upendeleo.
Because God is not unjust. He called us for peace. He wants to glorify himself in you and in another person. And it's a God who is not respect of person.
Haleluya!
Hallelujah.
Walala mahali gani, kesho patakuwa pazuri
Whatever place you're sleeping, tomorrow it shall be good for the glory of the Almighty God.
kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Thank you so very much.
Haleluya!
Hallelujah.
Tamani uwe na roho hiyo jamani.
You should desire for that spirit.
Amen.
Amen.
Mikono safi na moyo mweupe.
Clean hands and a pure heart.
Mikono safi na moyo mweupe.
Clean hands and a pure heart.
Ni nyumbani mwako watumikia mumeo vizuri.
It's back home. You are serving your husband very well.
Haya, hata akisema nataka chakula hiki umetemeza tayari.
Okay. When he tells you he wants this kind of food, you prepare it.
Mikono safi hiyo na moyo pia mweupe.
This clean hands and a very pure heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Lenye ambalo linakuudhi analozungumza, usiishi kwa hila,
Something that you do not like and he speaks it, don't stay deceitfully.
mwambie wazi, ni kweli hata wasifu nafanya kazi nzuri ndiyo, lakini mimi wewe una msemo huu
Just tell him openly. Truly, you are praising me that I'm doing something good, but you have these utterances,
na una mwenendo huu ambao mimi haunipendezi.
you have this manner of life that doesn't please me.
Kule kuja kwako kila siku saa 2 za usiku
You coming at 8 p.m. every day at night, and you are done with your work at 4 or at 5 p.m.,
na kazi huwa yaisha saa 10:30 au saa 11 na huniambii umechelewa wapi,
and you don't tell me where you are getting late.
vinaniudhi mimi.
It really provokes me.
Usiishi kwa hila.
Don't live deceitfully.
Ndio kazi yako nzuri hii.
That's why your good works, hallelujah,
Haleluya! Na kutengeneza moyo wako uwe mweupe,
and preparing your heart to be pure,
baraka za Bwana zitakujia.
then the blessings of the Lord shall come upon you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukataa kuishi kwa hila,
You should not live deceitfully.
kukataa kuishi kwa hila.
Refuse to live deceitfully.
Haleluya!
Hallelujah.
Tende haki na hukumu
You should do right,
vinavyopendeza Bwana kuliko sadaka.
whatever pleases the Lord more than sacrifice.
Amen.
Amen.
Baraka zitakuja kesho, hata zikachelewa zitakuja, hata zikachelewa zitakuja.
Blessings will come tomorrow. Even though they are late, they will come. Whether they'll be late, it will still come.
Wewe unayekuwa na mikono safi na moyo nao ni mweupe, hata zikachelewa zitakuja kesho, kesho kutwa.
You who has clean hands and a pure heart, even though it's late, it shall surely come today, tomorrow, or the other day.
Bora uwe na kule kumngojea Bwana, maana wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Provided you should wait upon the Lord. Because those who wait upon the Lord, they get new strength.
Haleluya!
Hallelujah.